Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 30. Kabla huyo mama hajawajibu, walishangaa kuona wamama wawili wakifika hapa na kubisha hodi. Walipoangalia hawa wamama, mmoja hawakumfahamu, ila mwingine alikuwa ni mke wa Mr. Salim ambaye ndiye Bi Mariam mwenyewe. Basi hawa wamama walifika na kukaa huku wakitazamana na wakina Jennifer, kisha Bi Mariam akasema, kumbe na nyie mnakujua huku? Du, makubwa, yani majanga juu ya majanga. Jennifer akainuka na kuanza kumfokea Bi Mariam. Mwanamke una roho mbaya sana wewe. Kisa cha kuniroga mimi hadi nitembee na baba yangu pamoja na kaka yangu ni nini? Ni kwa nini umeniroga mimi? Bi Mariam alikaa kimya huku akimwangalia mwenzie alienda naye, kisha mama ambaye yupo hapa alimwambia Jennifer, hebu punguza munkali, sio huyo amekufanyia wewe, ila ni mama huyu na alikuwa akimfanyia mtu mwingine kabisa. Huyu mama alimnyoshia kidole mama mwingine ambaye alikuwa amefika na Bi Mariam na kufanya bado kuwe na maswali, kwani Bi Mariam akauliza, sielewi, umetembea na baba yako pamoja na kaka yako? Jennifer akajibu, ndiyo, nimetembea na baba pamoja na kaka. Usijifanye hujui wakati unajua kila kitu. Bi Mariam alikaa kimya, kisha huyu mama alifika naye akaamua kusema, hebu tulieni kidogo. Ngojeni mimi niseme ukweli wa mambo yote. Mimi naitwa Amina. Ni mdogo wake na huyu Mariam. Naelewa kila kitu ambacho wewe binti unalalamika, ila usimlaumu huyu mama, ila nilaumu mimi ambaye nimefanya yote haya. Hata swala la wewe kutembea na mume wake pamoja na mwanae hata halijui hilo, ila mimi ndiye ninayejua yote hayo. Wote wakamshangaa hapa, kisha akaendelea kuelezea, mimi ndiyo niliyefanya yote haya. Hata yeye Mariam anashangaa tu hapa. Ni hivi, shemeji yangu Salim alikuwa anambanabana sana dada yangu kiasi kwamba hakuweza kwenda mahali popote pale, ila mimi niliona ambavyo dada alimpenda shemeji. Basi dada aliponiambia suala la shemeji kuzaa mtoto na mjakazi wao, niliumia sana katika moyo wangu, na dada aliniambia kila kitu, kila hatua aliyofanya ya kuweza kuitoa mimba ya huyo kijakazi, ila ilishindikana. Ndio nikaamua kuchukua jukumu la kumhangaikia dada yangu. Nilimfahamu huyu mama mganga kwa rafiki yangu, na aliniambia kuwa ni kiboko sana na ninaweza kufanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine. Nikafurahi sana na nikaamua kufanya kwa niaba ya dada yangu. Kwa hiyo kila nilipofika hapa nilijibebesha cheo cha kuwa mke wa Salim. Na hapo nilichukua dawa kweli, na nilimwambia dada kuwa dawa itasaidia kumfanya kijakazi asikumbuke kabisa swala la kumpeleka mtoto kwa Salim. Nikafanikiwa kumpatia dawa mlinzi ambaye alikuwa karibu sana na kijakazi na mtoto wake. Na kweli dawa ilifika kwa mtoto bila tatizo, na muda mfupi tu hawakuonekana kwenye familia tena. Dada yangu alifurahi sana Na kuona dawa imefanya kazi ya maana. Sikuwahi kumweleza kuwa dawa hiyo ni kumfanya mtoto awe malaya. Baada ya hapo maisha yaliendelea tu vizuri hadi pale nilipopata ujumbe kuwa mtoto karejeshwa tena kwenye familia. Mimi ni mtu wa karibu sana na shemeji yangu, tena ndiye mshauri wake mkubwa. Aliniambia ukweli wa mambo kuwa amewahi kutembea na huyu binti na pia mtoto wake wa kiume katembea na huyu binti. Roho iliniuma sana, kwani niliona wazi kuwa ni jambo la laana. Halafu nikapata taarifa kuwa huyo binti anakaribia kuolewa na dada alitaka niharibu ile ndoa, ila hakujua namna ya kuiharibu. Ikabidi nije tena kwa mganga ili kujua namna ya kuiharibu ile ndoa pamoja na kumsaidia shemeji yangu pamoja na mtoto wake wa kiume, ila huyu mama alinikatalia na ndio akabadilika kabisa. Huyu mama akatulia kidogo na kuendelea kueleza. Leo nimetoka na dada na nimetaka aujue ukweli wote, na ndio maana nimekuja naye huku. Kwa bahati nzuri nimewakuta na wahusika huku. Kisha huyu mama akamwangalia Bi Mariam na kumwambia, hivyo ndivyo ilivyokuwa dada yangu. Bi Mariam alikuwa ameinama tu, kisha akatikisa kichwa na kusema, kwa hiyo Jenifer katembea na mume wangu na kutembea na mwanangu, yani katembea na ndugu zake wote. Mama Jenifer akajibu kwa jazba hivi, ndiyo, maana ndicho mlichokitaka, wazandi kinyie. Wakaanza kulumbana. Ikabidi mama ambaye alikuwa mganga hapo awali aanze kuwatuliza ili wote wawe sawa na wakae katika mstari ulionyooka. Bado hali ilikuwa mbaya kwa upande wa Monica, kwani Lucy aliendelea kuwa msumbufu sana kwa Monica. Hadi Monica alikosa raha kabisa, kiasi kwamba siku ya leo aliamua kuondoka mapema hapa ofisini na kurudi nyumbani kwake. Wakati Monica yupo nyumbani kwake, akatembelewa na mwanaume wake wa siku nyingi sana na kufanya furahi sana kumuona. Jamani Kelvin, karibu sana.
Asante. Unajua ulinielekeza siku nyingi, ila sikuwa na imani kabisa kama nitafika na utanipokea vizuri.
Hamna Kelvin, mimi bado nakupenda.
Oh, hilo ni jambo la maana sana. Naomba unisamehe kwa mambo yote ambayo nimekufanyia. Kwa sasa nimekaa na kutambua kuwa we Monica ndiye mwanamke unayefaa katika maisha. We ndiye unayefaa kuwa mke wangu.
Monica alifurahi sana kusikia ujumbe huu kutoka kwa Kelvin. Mara simu ya Monica ikaanza kuita. Hadi Kelvin akamuuliza kwa makini.
Kwa nini unakata hiyo simu? Kwani shida ni nini?
Huyu ni msumbufu tu.
Kwani Monica una mwanaume mwingine? Niambie ukweli Monica tafadhali. Si unajua sipendi kuchanganywa.
Sikuchanganyi Kelvin. Huyu aliyenipigia ni mwanamke tu. Basi simu ilipoita, Kelvin aliitaka yeye aipokee, na kweli alipokea. Alisikia sauti ya mwanamke na kumpa Monica simu yeye mwenyewe, ambapo Monica aliichukua na kumwambia Lucy, nitakupigia baadaye. Halafu Monica akaikata hii simu na kuizima kabisa, maana hakutaka usumbufu wa Lucy kabisa. Basi Kelvin akamwambia Monica.
Kuanzia sasa tutakuwa pamoja. Nahitaji kuoa Monica na nimekuona kabisa wewe ndiye mwanamke unayenifaa. Asubuhi nitaanza kukupeleka mwenyewe kazini na wakati wa kurudi nitakuwa nakuja kukuchukua mwenyewe.
Monica akatabasamu tu, ila akafurahi, maana hii ni aina ya mapenzi ambayo alikuwa akitamani sana. Jioni ya leo wakati Jafet anatoka kazini, alifuatwa na Lucy na kusimama kwa ajili ya kumsikiliza. Basi Lucy akamwambia Jafet, samahani kaka yangu, naweza kupata muda kidogo wa kuongea na wewe, hata nusu saa tu?
Jafet hakuona tatizo. Kwa hiyo alisogea eneo na Lucy kwa lengo la kuzungumza, na kisha Lucy akaanza kumwambia Jafet, sijawahi kuhisi kama mapenzi yanaweza kumfanya mtu aumie moyo kiasi hiki. Sikuwahi kufikiria kama mapenzi yanaweza kuchanganya akili ya mtu. Jafet hapa aliona makubwa mengine yanamwanza, maana kwa haraka haraka akahisi kuwa huenda Lucy ameanza kumtaka yeye. Basi akamwangalia na kumuuliza,
Tatizo ni nini, Lucy?
sikia, kuna mtu unampenda tena nampenda sana, nahitaji awe wangu. Nishafanya mambo mengi ili akubali kuwa na mimi, ila badala yake sasa anampa simu mwanaume apokee ili tu kuumiza moyo wangu. Hapa kidogo Jafet alishangaa na kumuuliza vizuri Lucy,
Alimpatia mwanaume aongee na wewe? Yaani alimpatia simu mwanaume mwingine tofauti na wewe?
samahani kaka, najua hapa nitakuwa kinyume na maadili ya Kiafrika, ila mimi nampenda mwanamke mwenzangu, ila yeye ameenda kumpa simu mwanaume ili apokee jamani, kisha akanizimia kabisa simu. Jafet alishangaa sana kwa jambo hili lililosemwa na Lucy. Alishangaa mno na kumuuliza Lucy,
Hivi wewe si una mwanaume wako?
ndiyo, ila simtaki tena na nimeshaachana naye, sitaki hata kumuona.
Kwa hiyo unayempenda ni mwanamke mwenzako?
Ndiyo, tena wewe unamjua, ndio maana nimekuja kukwambia ili uweze kunisaidia kwa hilo. Anatesa sana moyo wangu kwa kweli.
Ni nani?
Nampenda sana Monica, nampenda sana, namuhitaji katika maisha yangu. Jafet alizidi kushangaa na kuona wazi kuwa Lucy amechanganyikiwa, ila alimwahidi kufanya mazungumzo na Monica siku ya kesho. Jenifa na mama yake walikuwa nyumbani na walianza sasa kuongea mambo ambayo yametokea kwa yule mganga. Sasa mama, tutafanyaje? Mwanangu, hapa hakuna namna, inabidi tu tufanye kama alivyoshauri yule mganga, kuwa twende kwenye maombi. Hata mimi nimefikiria hilo mama, yaani akili yangu imekaa kuto kufanya kazi kabisa. Siku zote nimekuwa kama mwanamke kahaba na nisiyefaa kwenye jamii. Kumbe kuna vitu nimewekewa. Mwanangu, roho inaniuma sana mama yako. Toka mwanzoni ningetafuta ulinzi wa Mungu juu yako na ungekuwa salama kabisa. Tena mtoto mzuri, ila sasa una sifa zisizofaa. Ila naomba tutafute mawasiliano ya mjomba wa Jafet, yule aliyekufahamu wewe kuwa ni mwanangu. Namtaka huyo nizungumze naye, kwani anafahamu mengi sana. Wakakubaliana kwa pamoja kutafuta mawasiliano ya mjomba wa Jafet, yule wa kijijini. Usiku wa leo Jafet alitafutwa na mama yake kama ambavyo alimwahidi jana na kuanza kuongea naye. Unajua kwa nini na paniki mwanangu?
Kwa nini mama?
Mama yake Nuru anajitapa sana huku kijijini. Kiukweli ananikosesha raha sana. Sina amani hata kidogo. Ila hilo sio kubwa, maana kuna kubwa zaidi ya hilo.
Kubwa gani tena mama?
Mdogo wako Martha shule imemshinda na sasa ni mjamzito.
Du, sasa itakuwaje mama?
Nataka kumfungia safari huyo mwanaume, maana anasikia yupo mjini. Sitaki aibu ya kijinga mimi. Yaani huyu Martha atamuoa tu, atake asitake. Yaani atamuoa tu. Jafet akatulia kidogo na kumwambia mama yake,
Umeona mama ambavyo inauma kama mzazi eh? Mtoto wako apewe mimba alafu mwanaume asieleweke. Inauma sana mama.
hebu acha maneno yako ya kijinga.
Hapana mama. Ila unavyojisikia wewe ndivyo ambavyo mama Nuru Alikuwa akijisikia dhidi ya binti yake.
Mama Jafet akakata simu. Basi Jafet alibakia tu kutikisa kichwa, ila aliona wazi kuwa mama yake ameipata habari vizuri. Siku ya leo mapema kabisa, Jafet aliamua kumfata Monica kwenye ofisi yake na kuomba kuzungumza naye kidogo. Kwa hiyo Monica alipokubali, alianza kuzungumza kwa kumuuliza,
Kwani Monica, kuna nini ndugu yangu?
kivipi?
Lucy kaniambia kuwa anakutaka wewe. Alafu Lucy ni mwanamke mwenzio. Unajua nashangaa sana, inakuwaje?
Jafet, achana na yule Lucy, ana matatizo ya akili tu.
Ila hii sio hali ya kawaida. Unajua kama Lucy ana mwanaume na wana mtoto, ila ameachana na yule mwanaume sababu yako. Hili jambo sio la kawaida kabisa, sio jambo la kulichukulia kirahisi rahisi. Yaani Lucy anaumia hadi kwa nini amekupigia simu na umempa simu mwanaume apokee? Kweli kabisa inawezekana hili? Sio jambo la kawaida hili Monica.
Kwa hiyo wewe unahisi ni kitu gani? Unahisi nini?
Sijaja kukuuliza kwa ugomvi, nimekuja kwa amani kabisa Monica. Nimemwonea huruma Lucy.
Sawa, naomba nenda kaendelee na shughuli zako. Basi Jafet akaondoka zake, ila ni wazi kuwa hili jambo lilimuumiza sana kichwa Jafet. Kwa kweli Monica na yeye hakupata amani kabisa baada ya haya maelezo, ingawa alimshushua Jafet, ila hakuwa na amani kiasi kwamba aliamua tu kuomba ruhusa na kuondoka zake. Moja kwa moja Monica akaelekea kwa mganga. Alienda tena kumwomba kama itawezekana kuondoa kabisa ile hali ya Lucy, kwani aliona ameanza kumwaibisha kama ameanza kuwaeleza watu. Monica alifika na kwenda kuongea na Dr. Juma na alimweleza kila kitu, ambapo Dr. Juma alimwambia.
Labda kwa kukusaidia kwa njia rahisi ni hivi, unatakiwa ulale na mimi kama wapenzi kwa usiku wote wa leo.
Kwa kweli Monica alishtuka sana na kushangaa kwa hili aliloambiwa na mganga Juma. Basi mganga Juma akamwambia tena.
Kazi kwako sasa, kusuka au kunyoa. Kama unataka nikusaidie kwa hilo, basi huna budi kukubali kulala na mimi hadi kesho asubuhi.
Monica akaguna na kusema, jamani Dr. Juma, hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya hiko?
Hakuna, la sivyo basi huyu mtu ataendelea kukusumbua tu siku zote, sababu ni jinsia moja na wewe. Huna budi kukubali kulala na mimi, maana angekuwa wa jinsia tofauti basi ningekupa dawa ya kuweza kwenda kulala naye ili kumaliza ile dawa ya awali.
Do, siwezi kutumia hiyo dawa kwa mwanaume mwingine tofauti na wewe. Dr. Juma akacheka na kusema,
Hilo haliwezekani. Hakuna mtu atakayeweza kukaa nafasi ya huyo mwanamke zaidi yangu mimi tu. Kwani mimi nina nini? Ni mwanaume kama wanaume wengine, au kwa vile unaniona mimi ni mganga?
hapana, ila mimi na mpenzi wangu.
Kama ungekuwa na mpenzi wako, si ungemthamini huyo na usingetaka kuwa mchepuko wa mume wa mtu? Swali dogo kabisa. Je, Jafet ni mwanaume tajiri? Je, Jafet ana maisha mazuri? Jibu ni hapana. Ila ulikuwa na ugumu na kutaka kuwa mchepuko wa Jafet. Ila sasa nakwambia ulale na mimi, unasema una mpenzi wako. Hakuna tiba nyingine zaidi ya hiyo. Nenda kajifikirie, na ukiwa tayari hata kesho jiandae uje ulale na mimi hadi asubuhi, na hiyo ndio dawa pekee ya kumfanya huyo mwanamke asiendelee kukusumbua.
Kwa kweli Monica hakuwa na jibu kabisa na aliamua kuondoka tu kwa muda huo. Jambo ambalo Jafet aliambiwa na Lucy na ambavyo alienda kumuuliza Monica na kupaniki. Kuna kengele ya hatari ililia katika akili yake. Basi Jafet alipofika tu nyumbani aliamua kumwelezea Nuru kile alichoambiwa. Hata Nuru alishangaa sana. He, huyo Lucy ni mwanamke alafu anamtaka mwanamke mwenzie jamani. Ni mambo gani hayo?
Ni mambo ya kushangaza sana mke wangu.
Ila nasikia hapa mjini kuna mambo ya ajabu sana. Nasikia kuna watu wanatembea wakiwa kwenye mahusiano ya jinsia moja.
Ni kweli hayo mambo yapo, ila sio kwa Lucy ambaye ana familia yake. Kwa kweli inasikitisha sana. Sijui ni kitu gani kipo, ila inasikitisha sana.
Muda kidogo simu ya Jafet ikaanza kuita, naye akaipokea, maana aliyekuwa anapiga ni mama yake. Jafet mwanangu, hujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marhaba. Sasa mwanangu, nimekutana leo na mama Nuru. Jafet akatulia na kumsikiliza mama yake kuwa anasemaje. Leo huyu mama ameongea vizuri, eti mimi na yeye tumalize tofauti zetu na tuwe kitu kimoja, ila nadhani anataka tu kunicheka, kwani kajua kuwa Martha ana mimba. Najua tu utakuwa umemwambia Nuru na Nuru amemwambia mama yake.
Da, mama jamani. Nuru hajamwambia mama yake chochote kile, ila hata akimwambia, kwani mimba ni kitu kibaya mama? Mimba ni jambo la heri na baraka, maana anapatikana mtoto ambaye huwezi jua atakuja kuwa nani baadaye. Labda ndio msaada wa pekee na muhimu ambao Mungu kauweka kwenye hiki kizazi. Mimba ni baraka mama, na sio laana. Hata akijua, mimi sioni tatizo lolote.
Hivi wewe Jafeti, huwa unapenda kuona mimba, huwa unapenda kuona mimi nikiaibika?
Mama, unaaibika kwa kitu gani? Yaani wewe uaibike sababu ya Nuru kuwa na mimba? Acha haya mambo mama, furahia mtoto tangu tumboni. Hiyo mimba alionayo ni mimba ya heri. Mwache Martha azae na mtoto atakuwa vizuri tu.
Wewe una akili kweli? Yaani unaongea kama sio msomi. Nimekusomesha ila kazi bure tu. Ndio maana huwa wanasema kuwa msomi aoe msomi mwenzake. Ona sasa, unaishi na jana mke lisilosoma linakufundisha ujinga tu.
Mama, utafurahi ikiwa Martha ataambiwa hivyo na familia ya mwanaume ambaye anatarajia kupata naye mtoto?
Mama Jafet akakata simu. Yaani ni wazi alikuwa akiyachukia sana haya maneno ya yeye kutolewa mfano kwa binti yake Martha. Monica alikuwa nyumbani kwake akiwaza sana. Tena alivyowaza, aliwaza mno kwa maneno yote ambayo Dr. Juma alimwambia. Basi akaanza kusema, kwani mimi Monica, mimi na kasoro gani hadi kutaka mume wa mtu awe mchepuko wangu jamani? Yule mganga kaniambia maneno ya kweli sana, ingawa yamenichoma, ila ni maneno ya kweli kabisa. Nasema nina mwanaume, wakati muda huo huo nilimfuata kwa ajili ya dawa ya kumfanya mume wa mtu anipende na niwe mchepuko wake. Naona hili linalonipata ni Mungu anataka kunieleleza jamani, hata sijui itakuwaje kwangu. Mara mlango wake ukafunguliwa na aliyeingia alikuwa ni Kelvin, na alimkaribisha vizuri sana. Basi Kelvin alikaa na kumwambia,
Nilikuahidi kuja kukufuata kazini kwenu, ila tu mambo yaliingiliana leo.
"Ah, hata usijali Kelvin.
Jiandae, Jumapili nitakupeleka nyumbani kwetu ili ukafahamike vizuri, kwani sitaki masihara kwa sasa kabisa. Nahitaji kukuoa. Nishapeleka wasichana kadhaa nyumbani na wote wamekataliwa na mama, ila mama yangu alikukumbuka wewe na alisema kuwa nikupeleke tena, na itakuwa vyema, maana ndugu zangu wote Jumapili watakuwepo.
Oh, basi ni vizuri sana." Mara kuna meseji iliingia kwenye simu ya Monica, na hapo hapo Monica aliogopa hata kuifungua, maana namna ilikuwa na jina la Lucy. Hapo Kelvin akamuuliza.
Hiyo message vipi? Naomba tu niisome ili nijiridhishe na moyo wangu.
Monica aliogopa, ila akampatia Kelvin simu na akaifungua meseji ya Lucy kweli ambayo iliandikwa, "Hello mpenzi." Kelvin akamwangalia Monica na kumuuliza,
Huyu ni Lucy mwanamke kweli au Lucky ambaye ni mwanaume?
"Jamani, si ulipokea hadi simu yake na ulisikia ni sauti ya kike?
Ndiyo, ila mbona amekuita hivi?
Wanawake kuitana hivi ni mambo ya kawaida kabisa."
Najua kama ni kawaida, ila mbona sina imani naye.
Mara meseji nyingine iliingia kutoka kwa huyo huyo Lucy, na hapo Kelvin alifungua na kuisoma. "Jamani mpenzi, nilikwambia kuwa natamani kukuona ukiwa umejaribisha ile nguo ya ndani pamoja na blazia. Sasa lini tuonane faragha kipenzi changu?" Kwa kweli huu ujumbe ulimshtua sana Kelvin na aling'aka kwa hasira.
Wewe Monica umeanza tabia ya umalaya. Nilijua ni mwanamke ambaye umetulia, kumbe hakuna lolote. Kwa kweli mimi nakutana na message ya mwanaume kama hivi?
Sio mwanaume huyu Kelvin, naomba uniamini, ni mwanamke huyu kabisa.
Hapana, hauwezi kunidanganya mimi kwa kiasi hiki. Umemwandika jina la kike ili kuniongopea mimi? Hapana, kwa kweli Monica, mpigie, sio mwanaume huyu.
Hapana, mpigie hata simu, sio mwanaume huyu.
Hapana, usinifanye mimi mtoto.
Kelvin alishikwa na hasira sana. Aliinuka na kuondoka, kitendo ambacho kilimfanya Monica akose raha kabisa. Bi Mariam alikuwa na hasira sana, maana sasa ndio alijua ukweli kuwa mume wake na kijana wake walitembea na Jennifer. Ingawa alijua kuhusu mtoto wake Beka, ila hakujua kama mume wake na yeye alipita kwa Jeni. Basi Bi Mariam aliongea kwa jazba sana na mume wake. Kweli kabisa, na wewe baba mtu ukaingia kwenye mtego, kumbe hadi wewe umelala na binti yako Jennifer.
Nani kakwambia hayo maneno?
Ulidhani itakuwa siri hadi lini ili mimi nisijue? Umefanya jambo la aibu sana. Kiukweli umejidhalilisha wewe na umeidhalilisha hii familia.
Mariam, naomba usiwe mkali hivyo. Ni shetani tu alinipitia mke wangu.
Sio shetani, ila ni umalaya wako. Mwanaume huridhiki na mimi mke wako kabisa. Nikileta wasichana wa kazi unatembea nao, hawa barabarani ndio usiseme, alafu ache kutembea hadi na binti yako kweli? Kwa hizi tabia zako mbaya. Wewe una tabia mbaya sana.
Nimeacha mke wangu. Hata mimi niliumia sana nilipojua hilo jambo. Nimekuwa mume mzuri sasa, nimeacha hayo mambo. Naomba ibaki kuwa siri yetu.
Hapana, hapana, umenichefua sana.
Nitakupa chochote utakacho mke wangu, ili ibaki tu kuwa siri yetu. Sitopenda watoto wetu watambue jambo hili.
Kumbe na wewe unaona aibu? Hili swala ni la aibu sana. Kiukweli mimi sina amani ya moyo. Labda twende tukapate suluhu kwa wazee.
Mke wangu tafadhali, naomba tusifikishane huko. Nakuomba sana Mariam, tusifikishane huko tafadhali mke wangu.
Umenidhalilisha bwana. Tena umenidhalilisha sana. Sijui kama hili jambo nitaweza kulimaliza mimi mwenyewe. Mr. Salim alikuwa akimsihi mke wake kuwa hili jambo libaki kuwa siri yao peke yao tu. Kwa kweli Monica leo hakwenda kazini kwani alihitaji kupata mahali pa kumpatia faraja. Hakudhani kama kazini kutamfaa kabisa. Kwa hiyo akapiga simu na kuomba udhuru kwa siku ya leo, na mtu pekee aliyedhani kuwa anaweza kumsaidia aliona ni Jennifer tu, sababu Jennifer alikuwa akifahamu vitu vingi sana. Moja kwa moja Monica alifika nyumbani kwa kina Jennifer na alimkuta Jennifer akiwa hapa kwao, ambapo Jennifer alimkaribisha vizuri sana. Basi Monica alipokaa akaanza kumwambia, kwanza rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Mimi nimefanya kitu kibaya kwako na kimenitesa sana. Kitu gani hicho? Huwezi amini, hata mimi nilijikuta nikivutiwa na Jafet na nilihitaji awe mpenzi wangu. Hii ndio sababu ya mimi kutotokea kwenye harusi yako, kwani nilikuwa nahisi wivu mkubwa sana kwenye moyo wangu. Do, ila mimi nilijua tu kuwa wewe Monica unamtaka Jafet wewe. Nilihisi tu, na hata kule kulala naye hakukuwa sababu ya kumsaidia Jafet, ila ni sababu ulimuhitaji kimapenzi, bila kujua unajiingiza tu kwenye matatizo. Lo, nisamehe kwa hilo Jeni. Sasa ngoja nikueleze yaliyonisibu. Ehe, ni yapi yamekusibu? Basi Monica akaanza kumweleza Jennifer ambavyo alionana tena na Jafet na kuwa naye karibu tena hadi kuanza kumnunulia baadhi ya vitu vya kwenye nyumba, na ambavyo Nuru alimkuta akiwa kwa Jafet, na ambavyo yeye alienda tena kwa mganga ili amteke Jafet. Ui, ulienda tena kwa mganga? Kabla ya kwenda ungekuja kwangu kuomba ushauri. Yule Nuru yule ana machozi ya ajabu sana na kilio cha ajabu sana. Unaweza shangaa tu dawa hazifanyi kazi au mambo hayaendi vizuri sababu ya yule mwanamke. Sijui huwa anafanya maombi gani, mimi sielewi kabisa. Ungekuja na kuomba ushauri kwangu kwanza. Yamekupata yapi ulivyoenda kwa mganga? Monica akaendelea kumwelezea kila kitu kilichotokea hadi mambo ya Lucy na ambavyo Lucy anamsumbua na vile ambavyo aliambiwa na Dr. Juma. Hapa hadi Jennifer akacheka na kumwambia Monica, Aha, ndio ukome. Na ukilala tu na huyo mganga, hapo utakuwa umezua la kuzua zaidi. Mimi nachoona cha muhimu, nenda kakiri makosa yako kwa Nuru. Naona hilo ndio jambo la msingi zaidi. Do, mbona hilo ni jambo zito sana Jeni. Naanzaje kukiri kwa yule mwanamke jamani? Itakubidi ufanye hivyo Monica, hakuna namna hapo. Ukikiri, njoo nikwambie kingine cha kufanya. Kipi? Kuna mganga mwingine? Hapana. Sitokupeleka kwa mganga, ila nitakwambia cha kufanya kingine. Monica alimaliza kuongea na Jenifa, ila kiukweli hili swala la kukiri kwake lilikuwa ni gumu sana, na aliona wazi kuwa Jenifa anahitaji tu yeye aweze kudhalilika. Basi Monica alipotoka hapa kwa Jenifa, moja kwa moja alirudi ofisini kwake, ila kabla ya kuingia ofisini alishangaa kuna mtu alifika na kumkumbatia kwa nyuma. Monica alishtuka sana, na alipogeuka alimkuta ni Lucy ambaye alimwambia Monica, "Nahitaji uwe mke wangu Monica, nahitaji kukuoa." Kabla Monica hajajibu kitu, tayari Lucy alikuwa kapiga goti chini na kutoa pete ya uchumba na kutaka kumvalisha Monica. Je, nini kitatokea? Usikose sehemu inayofuata.